Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Hey Bright, mambo vipi?
Kama kama niko poa kabisa.
Kama kawa mzima. Habari, harakati za muziki zikoje?
Nashukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko poa.
Nice. Umeachia ngoma yako mpya leo na inapatikana YouTube na uhakika. Inafahamika kama nini, production ya nani na nani?
Wimbo ni unaitwa Shotoa na producer ni huyu hapa, huyu hapa. Huyu ndo producer ambaye amefanya wimbo wa Shotoa, anaitwa Genie Genius. Yeah.
Okay. Ni mpya kwenye masikio ya watu. Uliamini nini kwake?
Kipaji na anachokifanya ni kikubwa, hata ukisikiliza wimbo wa Shotoa unakuta unaona kwamba kuna maproducer kibao ambao na majina yao wamekaa.
Okay.
Yes.
Pia sio mpya bro, pia mi sio mpya. Nimefanya nyimbo kama Imani ya Dogo Janja, nimefanya Baraka Da Prince na zingine nyingi, lakini sikuwahi tu kujitokeza labda kwenye macho ya watu labda.
Okay.
Yeah.
On point sana. Hii style umefanya kwenye hii ngoma ni kama ya ki Nigeria fulani, si ndio? Yaani sound fulani hivi ya ki Niger, unaimba kidogo alafu beat ndio linachezeka sana humu, na ni kitu ambacho wasanii wamekuwa wakilalamikiwa sana kwamba ile ladha ya Bongo Flava inapotea, mnatuletea Uniger sana.
Yeah. Nishafanya mabongo flavor kibao, matarumbeta, marimba. Ukifuatilia kuna mazonge, ungonga mwana, umebadilika, nitunzie. Unakuta kabisa ni mziki ambao una origin ya mziki wetu wa Tanzania. Inabidi tuwabadilishe kidogo radha. Unajua watu wakikukalili unalialia, unalialia, watu wanaona huyu bana kazidi, tunaweka kwenye dustbin. Kwa hiyo tunakuja na mabadiliko ili kuendeleza movement na kazi ziweze kupenya zaidi.
Bright, pia uliwahi kufunguka kwamba management yako unahitaji wakufanyia mpango wa usafiri. Vipi, ziliishia wapi zile?
Bado sina usafiri na unakuta tunasafiri na mauba nini, sometimes boda boda kama ile pale, dala dala fresh. Yeah, lakini ni kama kukuza brand na kama management ambayo inahitaji kufanya kazi na Bright, inabidi izingatie vitu kama hivyo, kwa sababu Bright ana jina kubwa. Nikitembea mtaani watu, oh, Bright, Bright hivi na hivi, unajua vitu kama hivyo. Kwa kama manager au kama watu ambao wanahitaji kufanya kazi, tengeneza brand ya msanii wako, hata akitembea, akionekana, aonekane kwamba huyu ni Bright, sio Hasani yuko mtaani.
Kwa kauli hii hapa ni kwamba kwenye management ulikuwa haupo tena.
Sipo, yeah.
Sasa hivi unasimamiwa na nani?
Niko mwenyewe nafanya kazi zangu mwenyewe.
Kwa muda gani?
Kuanzia Mazonge.
Okay.
Yes.
Sababu pia ya kumove hapo, kwa sababu pia alikuwepo Baraka sehemu ambapo ulikuwepo. Sababu ni ile zile zile za Baraka, ingawa Baraka alikuwa anatajwa kwa nidhamu. Wewe sababu ni nini?
Hapana, mimi ndo maana hujasikia maneno yoyote. Sasa hivi tuna muda mrefu. Niko kwenye uongozi, lakini ni kwamba hawana wanachokifanya, unajua? Yaani kwamba sasa hivi kama wameniacha hivi nifanye mitikazi. Kwa hiyo ndio maana unakuta movement zingine zinaendelea kama mimi mwenyewe kuingia front kufanya mambo yangu. Yeah.
Sawa, nani anatakiwa kufanya kazi na wewe, kwa maana kwamba vigezo vitatu ambavyo anatakiwa awe navyo?
Management inatakiwa ijue msanii anaishi vipi, branding, connection.
Na kingine, pesa.
Hicho ndo cha kwanza, kwa sababu huwezi kuwa na ukutaka kuwa na kummanage msanii huna pesa.
YouTube yako inasimamiwa na nani? Kwa sababu tumeshazoea wasanii wakitoka kwenye management YouTube inabaki kwao.
Hapana, yani ilivyo kwangu mimi sio kwamba tumegombana au tumeachana ile kwa magomvi na uongozi wangu. Hatujaachana, tuko kwenye kazi, lakini Bright anafanya mambo yake. Yani tuko kwenye uongozi, niko kwenye uongozi, lakini Bright anafanya mambo yake na sina contract.
TikTok Diamond anakuchukua WCB pale, tuko tayari.
Mimi nachoangalia ni hela bro, afu muziki naamini ni maisha yangu ambayo atabadilisha maisha na kuweza kusaidia familia zetu. Sometimes tujivunie kwamba Bright anajulikana duniani, Afrika, Tanzania, unajua vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nachoangalia ni kwamba maisha yanaendelea na kazi inaendelea, kazi inafanyika, kipato kinaingia, sehemu yote mimi nafanya kazi.
Hii ngoma yako ya 8 tangu umeingia kwenye Bongo Flava, nini unatamani kuambia washikaji ambao wanatutazama sasa hivi?
Kikubwa mwanangu, huu muziki ni mgumu sana. Kikubwa ni kujua nini unachotakiwa kufanya. Kama watu wamekubali muziki wako, basi waletee muziki mzuri, na kama wamekubali kusupport, basi waletee muziki ili waendelee kusupport.
Noma, chochote ambacho unatamani kusema sasa?
Waingie YouTube pale Bright TZ, wataangalia video mpya ya Shotoa.
Wa comment pale, wa subscribe, waongee vitu vyovyote, anaongee bana Bright hapa fresh, hapa poa, hapo hivi nini, yani hivyo.
Asante sana kwa time yako mzee.
Hamna no.
Bana, asante sana kwa time yako pia.
Sana, sana sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.